Mr. President, wewe unasemanga hatuna akili, ni wewe hauna akili.
Shut up you. Shut up.
My lord.
William Ruto, mimi najua wewe ulisomea mambo ya matawi. Wacha tukufunze hata na sisi.
Hapana piga kura kwa mtu mjinga, nchi yetu itapotea.
What?
Saa hizi Sifuna amekula Ruto bila kondo.
Funga mdomo yako. Shut up.
The slum problem in this country is not a housing problem, it is an income problem. For as long as people don't have money, there will always be slums. It doesn't matter how much concrete you put up.
Na hii uchaguzi, Reverend Father, ya mwaka huu inakuja itakuwa tamu sana.
2027 hatuelezani mambo ya sera. Hata sisi vile wewe ulikuja ukisema hustler, sisi tunakuja tukiimba tu one term.
Kama Sifuna ameongea, ako na haki ya kuongea, ako na haki ya kuongea. Kama wewe unatofautiana na yeye kwa maoni, sema yako.
Huku wewe.
Tufukuze hii mtu next year.
Mimi naona tunaenda kutoa.
Si ya kufukuza. Kura ya next year si ya kuchagua mtu, ni ya kufukuza mtu. Saa ile anafukuzwa mwingine anaingia.
Ongo wewe.
Anaweza kuwa Riggy G, anaweza kuwa mwingine. Tutapiga kura ya hasira. Na kura ya kufukuza ni tamu kuliko ya kuingiza.
What are you saying? What are you saying? What is he saying?
Kuondoka tutaondoka, lakini ile mabati tulikuja naye tutabeba.
Bas. Na mimi huyu Ruto nilimuona nilipoingia tu kwa ofisi, nikaona hii mtu ni Moi tu.
Fala sana bwana.
Chazi wewe. Kuku wewe.
Hatuwezi kutoka katika serikali ambayo tumetafuta. Mtu mkubwa lakini hana akili.
Hana aibu. Mtu kama huyo ni bure kabisa, anahitaji kupigwa makofi.
Rais wa Jamhuri ya Kenya. Sasa tutaki mambo ya ujinga.
My lord.
Unaenda unaahidi vitu mingi alafu haujafanya na unakuja kuongea na hao wananchi. Mimi sitaki nikirudi hapa mwanze kunidai fireman ulisema hii haukufanya. Ni serikali yetu hatutoki.
We.
Tunang'ang'ana hapa.
Shetani wewe.
Najua tumeongezeka, kina Oparanya wamekuja, wamekaribishwa, lakini hatutoki.
Tuko na waziri for goonism.
In fact, there is a very stupid man called Rigathi Gachagua. My friend, we will deal with you.
Kama wewe ni mwanaume, si ukamata Riggy G upeleke kwa sel.
Cheza na watu wengine lakini sio mimi.
Kwa mwaka moja unatisha Riggy G. Oh, utatuona, oh, tutashika wewe. Mbona unangoja nini?
Na utanikoma. Hiyo mdomo yako Murkomen, na kwanza enda ujifunze kupronounce jina yangu vizuri kwa
Goons na polisi huwezi jua tofauti. Goons inatumia magari ya polisi. Polisi inatumia magari ya goons. Goons inachukua allowance kutoka kwa polisi. Polisi kama mshahara bado fika, wanachukua deni kwa goons, wanalipa mshahara mwisho wa mwezi.
Ruto ndiye alikupea kazi.
Ati Ruto?
Makosa.
Ati akanifanya? Nataka nimalize hii interview niende kulala. Mimi bana nilipigiwa kura na raia. My brother. Na raia.
We.
Unajua Mungu naye.
No, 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 you are president. Keep quiet.
Wewe relax, William Ruto. Relax. Tutakushughulikia.
Mtu one term MP.
Hii Kasongo ni mkali.
These people they are useless. Wacha niwaambie, hii ni watu wako chini sana.
Mungu utuhurumie.
Mtu ameiba relief food.
Rais, wewe. Wewe.
Yaani chakula ya watu maskini.
Mimi nataka niombe msamaha.
Wewe unataka kutupatia ati unatupatia lecture. Lecture ya saa ngapi?
Eh?
Mwingine hapo.
Mr. President, nililinda mtihani na haikuibiwa.
Eh? Hii ni mambo madogo.
Utaiba kura zetu.
My friend, you don't know who you are dealing with.
Hiyo ni Kiingereza tupu.
Hii William Ruto alitudanganya, haki ya Mungu.
Mimi namheshimu.
Heshimiane. Kila mtu auze chama yake. Mambo ati tukuachie, tukuachie ukiwa nani?
A few moments later.
Wakwa thĩinĩ ta werũ-inĩ.
Wewe kijana.
Usituletee visirani yako.
Sasa mimi nitafanya nini?
Kazi yako ni matusi.
Roho kama ya panya.
Last year tulipiga ya kuingiza William Ruto.
Fala sana ba.
Shazi wewe. Kuku wewe.
Mwaka huu nakuja tunapiga ya kufanya nini? Ya kumfukuza.
Mimi naona tunaenda kutoa kila kipaji.